Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu zanguni wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, leo ndio siku ambayo tunaanza kile kitabu chetu ambacho kwamba tulijulishana kinachoitwa Alqiraatu Rashida. Leo ndo tunaanza juzu ya kwanza, darasa la kwanza. Musannifu kitab katika darasa la kwanza alianza na Almidhiau, ambao ni redio, ambayo imetokana na min adhaa yudhi'u, bimaana nashara yanshuru, na iliitwa redio kwa sababu ya kule kueneza kwake habari kama tutakavyoona huku mbele, na kama tulivyojulishana kwamba hatutoeleza maana nyingi za kilma kwa sababu jinsi tutakavyoendelea ndivyo tutakavyozidisha, lakini kwa vile ni mwanzo tunaanza juzu ya kwanza, ni vigumu kumwekea mtu ambaye kwamba ni mubtadiina kumwekea mambo mengi sana. Ni mwanzo kwanza aanze na haya, kisha baada ya hapo ndio tutajua ni namna gani ya kuweza kumwendeleza. Musanifu kitabu alianza na almidhiau, redio, kisha akatuambia murafihun, yenye kuneemesha au kustarehesha. Murafihun ni yenye kustarehesha. Kisha yumbi ni yenye kutoa, kujulisha au kutoa habari. Arjain ni pembezoni, ani nahwa au upande. Alwara ni ziumbe. Yatarannamu inaimba, kwa vile tunaizungumzia redio. Albariyatu ni ziumbe. Huwa sasa hii redio, kwa sababu hii huwa ni dhamiri inarudi kwa redio, kwa hivyo huwa nayo hii redio fil hayati, katika maisha. Murafihun ni yenye kustarehesha, ina maana murafihun ina maana ya muwasiun na mumattiun, ndio maana tukasema kustarehesha. Wa munaimun, na ni yenye kuneemesha hii redio. Wa muallimun, na ni mwalimu. Yumbika ma la ta'lamu, inakujulisha yale ambayo kwamba wewe huyajui. Kwa maana redio ni kitu ambacho kwamba kinaweza kukujulisha mambo ambayo kwamba wewe huyajui kwamba kumetokea jambo gani, lakini redio ikawa ina uwezo wa kukuambia kwamba kulitokea jambo gani. Ndio maana ya musannif. Kisha yatwi, inakukunjia au inakukusanyia, kwa sababu ni twawa yatwi itwi twaya fahuwa twawin, inakukusanyia hii redio. Yatwi bika dunia, inakukusanyia dunia kwako wewe. Wa innaka hahuna, na wewe uko hapa hapa, yani huku bura kwenda sehemu nyingine, wala hii redio inakukusanyia zile habari zote. Lam tantakili, huku bura au hukwenda kuitafuta hizi habari, redio ikawa imekuletea pale pale ulipo. Fakaanna raasaka yahlumu, kana kwamba kichwa chako kinaota, lakini hakika ni mambo ya dhahiri. Min kulli arja'il biladi, kutoka kila pande za miji. Hadithuhu, zile zizushi zake. Bimaana redio inakuelezea kwamba sehemu kadhaa imetokea jambo hili na sehemu kadhaa imetokea jambo hili, hali ya kuwa wewe uko hapo hapo. Wa bikulli alsinatil wara, na kwa kila ndimi. Na hapa ndimi ina maana ya lugha. Kwa hiyo kwa kila lugha za waja, yatakallamu, inazungumza hii redio, inazungumza lugha tofauti tofauti, Kiswahili, Kiarabu na Kiingereza na lugha nyinginezo zisizokuwa hizi. Wala kam sami'na, na ni mangapi tumeyasikia. Fil masai, usiku, wa fidhuha, na mchana, kwa sababu dhuha inawezekana kuwa ni mchana. Shakhsan, mtu, ala bu'di nawa, katika masafa ya mbali. Maana nawa Dhiddul karib, nawa ni masafa ya mbali. Yatarannamu, anaimba. Ajaban, ni ajabu iliyoje. Limujizatil ulumi, ya muujiza wa ilmu, wa fadliha, na ubora wake. Kam lilulumi, ni elimu ngapi? Kam ya hapa ni ya khabaria, ni elimu ngapi? Alalbariyati anumu, kwa ziumbe zinaneemesha, na anumu ina maana ya afulu. Hii ndiyo fasulu ya kwanza. Tunaingia katika fasulu ya pili. Katika darasa la pili musanifu anatuambia azaharatu uwa, azaharatu uwa, ajaba, amestajabisha kutokana na hii ibara iliyoko huku chini. Dhalika, kwa hilo, hamrau, wekundu, nadhara, ametizama, almiadu, ahadi, manzilu aliyin, nyumba ya Ali, tuhitu bihi hadiqatun, imezungukwa na shamba au imezunguka nyumba hiyo shamba, muhmalatun, lenye kupuuzwa. Muhmalatun, yenye kupuuzwa. Maana muhmala ni kitu ambacho kwamba kiko lakini kimepuuziwa, kitu kama kile. Fiha, ndani yake, shajaratu wardin, kuna mti au kuna ua la muwaridi, nashifatun, lililokauka. Faakhadha aliyun, akawa Ali, faakhadha aliyun, akawa Ali, yasqiha kulla yaumin, akilinywesheleza kila siku. Hatta khdharra kishruha, mpaka likawa la kijani lile ganda lake, yani kwa vile lilikuwa limekauka, yeye akaanza kulinywesha mpaka ikabadilika rangi ikawa ya kijani. Hata khdharra kishruha, mpaka likawa la kijani lile ganda lake. Wanabata fiha, na ikaota ndani ya lile ua sasa, warakun saghirun akhdar, kijani kidogo cha kijani. Fafariha aliyun kathirun, akafurahi Ali sana kutokana na huko kuhuika lile ua, kwa sababu lilikuwa limekauka, yeye akalinyeshereza bihayatiha, kwa kuhuika kwake. Wawadhaha fi shamsi, na akaliweka katika jua, maana akalichukua sehemu ambayo lilikuwa akaliweka katika jua kwa ajili ya kupata jua na baridi vipatikane sehemu kama ile. Wa baada dhalika, na baada ya hapo sasa, talaat fiha wardatun hamrau, ikachomoza ndani yake ua lekundu. Warakuha baraniu akhdharu, ganda lake la pembezoni ni la kijani. Wa baada yaumin, na baada ya siku sasa, tafattahatil wardatun, lilijifungua lile ua. Watalaa jaibaha, na ikachomoza pembezoni mwake, wardatun ghairuha saghirun, ua lingine dogo, maana kulichomoza ua lingine tofauti na ile la mwanzo. Fa akhadhaha aliyun, akalichukua sasa Ali lile ua sasa, liyandhuraha abuhu, ili alitizame baba yake. Faajabatuhu, akamstaajabisha yeye baba yake kwa kile kitendo cha kulinyesheleza lile ua mpaka kuota na kupatikana manufaa kwake kwa kule kunyesheleza. Baba yake akastaajabu kwa hali ile. Wakala ya Aliyu, baba yake akasema, ewe Ali, hadhihi shajaratu, huu mti huu au hili ua hili, la budda an takbura, hakuna budi isipokuwa liwe kubwa, yani hakuna budi isipokuwa liendelezee kunyeshelezwa mpaka liwe kubwa. Wayatlua fiha, na ichomoze ndani yake, wardun kathirun, maua mengi. Idha sakaitaha kulla yaumin, pindi utakaponyesheleza kila siku, fil miade, kwa wakati. Hili ndio darasa la kwanza na la pili, na hapa ndio tutakapoishia. Tusubiri darasa la tatu na la nne. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.